Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kwenye gari pale pale kwenye mlango kwenye vile viti viwili, nikarudia pale nikakaa nyuma.
Gari karudi nyuma.
Mr. Lee akaingia ndani ya gari. Kuingia ndani ya gari, yule aloteremka kule aloenda kule mbele kule kwenye magari mengine, mara namuona anatokea kwenye
Kona.
maboksi boksi ya kuuza matunda, namuona huyo anakuja. Mr. Lee anauliza, "Abdul, why you take the car from there on the park to here down?" Nikamwambia, "You can see this guy." Nikawa namchungulia, nikamwambia there was three guys. I don't know what they meaning, but me I didn't trust them. That's why I take the car to come down. I saw there on top to the park is too quiet. People, they can do anything.
Anything.
Kwa sababu pako quiet pale juu yani. Magari yamepaki paki mengi lakini pako quiet, pako kimya. Sasa huku chini kwenye matunda kumechangamka, watu wako wengi.
Changamoto.
Mr. Lee ananiambia, "Abdul, let's go, man." Akaingia ndani ya gari kaondoka. Anambia, "Abdul, what you thinking about that guy?" Anambia, "I don't know, Mr. Lee." Anambia, "These people maybe many times they come in the shop, but we doesn't understanding them." Nikamwambia, "You can see, Mr. Lee." Basi tukatoka ile town center tukaja mpaka Lenda hia dukani kwengine, tunamkuta yule Shakti manager ndo anatungojea pale. Mr. Lee akaja akashuka, akaniambia, "Abdul, you can come out." Nikateremka tukaingia duka na kule pia wafanyakazi washaondoka wale.
Dukani.
Kaingia ndani. Basi tulipoingia ndani kule kuna mashine mbili tu. Basi akafanya chap chap tu, toa toa hela ile yote tukafunga kwenye boksi, akatoa nyingine tukafunga kwenye boksi. Yule Shaki alikuwa yuko nje kasimama kwenye duka kama hivi. Mr. Lee anambia, "Abdul, you can looking outside. If is it cleaning, you can take the box inside the car." Mimi sasa sikuangalia nje. Mimi nikachukua tu yale maboksi nikafungua mlango, sinasema Shaki yupo. Nikachukua yale maboksi nikafungua mlango kwa kumwangalia Shaki, anambia, "Abdul, you can go." Nikaenda kwenye gari nikaingiza ndani na mimi mwenyewe nikaingia mle ndani ya gari.
Ndani.
Lakini Babu Sefu ile nilivyoingia tu ndani ya gari pale pale nikatoa bunduki. Nikawa nimeipakata kama mtoto sasa ile bunduki. Angalia kioo cha huku na angalia huku na angalia mbele. Naangalia kwenye side mirror side mirror ile ya ndani, naangalia nyuma.
Nyuma. Ah.
Mpaka Mr. Lee anakuja pale, vipi, anaingia ndani ya gari. Anambia, "Abdul, me I've told you every day, colored is not the people to trust. Even him, this is a shark. Even shark he can sell us." Anaambia hata huyu shark huyu anaweza akatuuza. Anaambia, "Me I don't trust colored, Abdul. Of course I'm Indian. When they see me I'm Indian, they make it jealous. They think I got lot of money and they think money I get easier, but not the way easier we get the money." Kaambia, "Okay, Mr. Lee, let's go." Anaambia, "Abdul, let's go on." Anatoa gari naitafuta highway. Basi mpaka Babu Sefu mpaka nafika Rayland, sile bunduki nimeipakata kwenye mapaja. Nimechukua kitabu nimeifunika tu pap, nikawa nimeipakata kwenye mapaja. Mr. Lee ananiuliza, "Abdul, why today you don't talk, man? You don't have any story?" Nikamwambia, "Mr. Lee, today the sign of talking, I don't have nothing to talk today." Anambia, "Okay, Abdul. Abdul, every day I told you, my brothers, open your eyes. And today you show me your eyes is open now." Nikamwambia, "Mr. Lee, when people they coming to rob, Sometimes they commit murder without themselves to expect. Anambia Mr. Lee, hawa watu muda mwingine wanapokuja kukaba wana commit mauaji bila wao wenyewe kutarajia.
Tarajia.
Babu Seif, kwa sababu hawatarajii vipi? Wanashajua hela iko humu ndani, lakini kuna mtu mwanatuzui.
Hatuzuia, lazima auliwe.
Unaelewa Babu Seif? Mr. Lee anambia Abdul, we are home now. But when we get in home, going to the mosque to pray, Abdul. Siku nafika home, anaingiza gari ndani, nenda zangu ndani kule, naenda kutulia. Ananiita tena, Abdul, you ready to going to pray? Naambia yes, I'm ready. Let's take the box out. Kina nikatoa yale mabox yote sita mle ndani, nikamwekea jikoni mwenyewe, nikamwekea yote jikoni. Kumaliza kumwekea jikoni, anambia Abdul, you can take this. Akanigea 500 rand, nikatia mfukoni. Anambia if you finish to pray, you can buy anything you like, Abdul, to eat today. But you mustn't tell anyone what was happening or what he was sewing. We don't know what was happening, but don't tell anyone what he was sewing. Nikamwambia okay, Mr. Lee. Basi nikaenda zangu msikitini magharibi, nikaenda zangu msikitini, nikakaa huko huko msikitini mpaka Isha, Babu Seif. Nikarudi zangu nyumbani. Rudi zangu nyumbani, nikatengeneza unga, nikavuta. Nikavuta sana unga kama kete nne hivi, Babu Seif. Sasa nikawa nafikiria yani, kama kweli watu wanakuja wameshapagawa Babu Seif, inakuwaje?
Nafikiria je,
Yeah. Sometime naweza ukamua mtu lakini kumbe wewe tu umeogopa si. Lakini yeye hakuwa na mawazo.
haya
Lakini kutoka na wewe ndani una hela mule una nini au sio? Unaweza ukamwona mtu tu anakuja sehemu ukashtuka labda ukajua huyu anakuja kuvamia, ukawahi wewe kumpi, kumbe alikuwa anapita tu.
anakuja kuvamia
Akasema hivi vitu hivi sometime ndio maana watu wanaenda je kwa ajili ya kujilinda si.
Ukitinga kodi kali iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure in Shoes, we are the best, the best, the best.
Babu Seif nikaamua pale nilipotoka huko, nimetoka zangu na chips ile unaita guest V ile, nikala ile yote ile, nikaamua nilale yani, nikalala mpaka asubuhi. Nimeamka asubuhi, Mr. Lee ananiamsha tena, Abdul, Jumamosi hiyo, Babu Seif ananiamsha, Abdul, yeah. So today what you say, where we going to work? Nikamwambia Mr. Lee, anywhere. I'm not choosing where place to go to work. Anambia okay Abdul, but you know what? I want to see you when you get old, man. Yani nataka mimi niishi naye mpaka nipate niwe mzee yani. Yani nataka nione mimi nitakapokuwa mzee.
mzee tazeekaje
Kaambia okay Mr. Lee, me I don't worry about it. Akaambia okay, let's go in Blue Down. Sasa kaingia ndani ya gari au tukatoka. Mi Babu Seif kutokana na yale mawazo nilikuwa nayo usiku, au sio? Mpaka tunafika Blue Down mimi sijaongea kitu. Niko kimya. Mpaka anaingia, anatoka ndani ya gari anaingia ofisini. Mimi sijaongea kitu. Nikatoka mle ndani ya gari huku ile bulletproof vest ile nimeshika mkono, nikaingia ofisini kwake. Nikaenda zangu chooni nikavua fulana ndo nikaivaa tena mle ndani.
Ananiona natoka, ananiambia, "Abdul, from Rylands until here Blue Down, you didn't wearing bulletproof vest." Nikamwambia, "Mr. Lee, I was forget it." Ananiambia, "Abdul, don't play, man. We are on the road. We don't know what is going to happen. And South Africa, many shooting is happening on the driving." Anaambia tunapotoka tokea tumetoka Rylands mpaka tunaingia hapa Blue Down, kumbe wewe hujavaa bulletproof vest. Kanambia Abdul, kuwa mwangalifu. Yaani risasi nyingi kupigana risasi zinatokea barabarani, Babu Seif.
Barabarani.
Yaani watu waweza kukufuata, alafu pale unapofunga brake kwenye traffic light ndo pale pale wanapokupiga risasi eh.
Ndio hapo wanapokumaliza.
Anaambia many shooting happen on the road. And these things, Abdul, I don't want to happening again. When we live in the home, you must wear the bulletproof, man. Of course, we don't know what is going to happen. And Abdul, you know what I'm going to tell you. If you die in bulletproof, insurance is going to pay your family. Mimi nilikuwa sijui ile kitu. Nielewa Babu Seif? Kumbe ile bulletproof unapoivaa tayari na insurance yeye ameshaikatia insurance ya.
Insurance.
Mimi sijui Babu Seif. Ndio siku hiyo anaamua kunambia sasa. Ananiambia, "Abdul, don't play, man. Me, I pay every month I pay the insurance about this bulletproof. And even that the gun you use, it is insurance." Akaniambia, "Abdul, I don't want that happen again. Yani sitaki hichi kitokee tena. Yaani unapoondoka tu nyumbani, vaa bulletproof vest yako. Kokote tunapokwenda tutakwenda kujua huko mbele." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Nikatoka nje nikamwacha zake ofisini. Sasa nimetoka kule asubuhi Babu Seif, sijavuta unga.
Unga.
Na pale tumekaa mpaka saa 4. Nikasema leo wacha nirudie maskani yangu ya chini ya mti Babu Seif. Nikachukua kiti, nimepewa kiti chingine nikakipeleka mpaka kule chini ya mti kule, nikaenda nikakiwe ng'ambo ya barabara kule, nikawa nimekaa kule ng'ambo ya barabara kimya, nimetulia. Nasema da, kumbe Mr. Lee yani ameniwekea mimi insurance. Ngojea kuna kitu mimi
Muulize.
nitakuja kumuuliza. Nikamwekea hivyo, bwana, kuna kitu nitakuja kumuuliza. Basi pale Rushinda petrol station vizuri tu mpaka jioni Babu Seif. Fika saa 11 kasoro ananiita, "Abdul, you can come." Nikaenda mpaka kule kwake. "You can see what the time now." Nikamwambia 5 o'clock. Ananiambia, "We got 10 minutes to go home." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee. So what you going to do now?" Nikamwambia, "Nothing to do, Mr. Lee. You can check the air on my tire." Kachukua mpira ule wa upepo ule. Kawa naangalia mipira ile. Nikaiongezea ongezea upepo. Yote ikawa iko size moja hiyo. Nikarudisha ule mpira nikauweka. Sasa ikawa tumekaa tunamsubirie yeye. Sefu, sikufichi bro. Nilisikia gari huko. Zimekuja gari alafu pale pale kwenye junction limelia bonge la mzinga. Watu wote mle wakashtuka, vipi? Nataka nikimbie niende kule. Mr. Lee kishafungua mlango ananiambia, "Abdul, you must come back, you come back." Mimi nikageuza nikarudi.
Karudi.
Basi ile narudi tu nasikia risasi za lia. Mansuri ananiambia, "Abdul, you hear that? You going to think what is happened there?" Nikamwambia, "I can't thinking." Ananiambia, "Those the gangster. They knock the car and they shooting someone inside the car. And then them they change another car, they going away."
Yaani wamekuja wamegonga ile gari. Unaona Babu Sefu, wameigonga, alafu wao wakateremka ndani ya ile gari walogongea ile.
Mm.
Alafu wakawapiga risasi waliokuwa ndani ya ile gari ile.
Gari
Kuteremka kwenye gari ile, kumbe kuna gari nyingine nyuma imewafaa.
imewafuata.
Wakaingia ndani ya gari ile wakaondoka. Mara dakika kadhaa gari zinakuja zinaingia pale petrol station. Mansuri anauliza, "What is happening?" Anaambia, "Gangsters, they shoot one family. Fathers, mother and two children." Yaani watu wanne wamepigwa risasi na gari yaani wamegonga ubavuni.
Mgongo.
Kuigonga ubavuni ile kuteremka wanakuta bado wazi.
Wazima.
Wakapiga risasi baba, mama na watoto wawili walikuwa wamekaa nyuma. Wote makaladia. Ndio jamaa anarudi ananiambia, Mansuri ananiambia, "Abduli, you can see now why was want to running there." Nikawa nimekaa chini nafikiria. Nilikuwa nataka kuleta yale yale mambo yangu ya kibongo, yaani ndo anakimbilia.
Ya kibongo, maana Watanzania ikitokea tatizo na hapo wanapoenda wanakimbilia yani.
Akanambia, "You can see now. And when you going there, if them they are right, they can join even you. Of course tomorrow."